Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Watu watatu waliokutwa na ndege watatu aina ya tausi waliokuwa Ikulu wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 6.8 baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya uhujumu uchumi kwa kujihusisha na nyara za serikali bila kuwa na kibali. Washtakiwa hao wameachiwa uhuru baada ya kulipa fedha hizo kwa masharti ya kutofanya makosa kwa kipindi cha miezi 6, na ndege watatu aina ya tausi wataifishwa na kupelekwa serikalini. Washtakiwa hao ni David Gla, Mohamed Atibu na Mohamed Ali ambao wamehukumiwa ikiwa ni siku 5 tangu wafikishwe mahakamani hapo. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi Salum Ali ambapo amesema mahakama hiyo imezingatia masharti ya makubaliano ya washtakiwa hao ambao wamekubali kuilipa serikali fidia shilingi milioni 6.8. Awali ilidaiwa kuwa Juni mosi 2015 na Oktoba 14, 2019 maeneo ya Dar es Salaam wote kwa pamoja walikutwa na nyara za serikali ndege watatu aina ya tausi wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3.4 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.